Umemtaja Dullvani hapa, umenikumbusha nilipiga naye story kwenye E News, akasema kwamba yeye ni mfalme wa comedy, yani watu wa comedy wote nchi hii yeye ndo mfalme. Na wewe umesema ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiwasupport kama mdogo wako, na wewe pia unaenda Dullvani anakuwa king kwako.
Mimi watu wameniona ni king, ndo maana wakaniita king. Yeah.
Na we fresh tu, yani wakisema usiku mchana Dullvani anaga noma, hamaindi. Sijaona ukimjibu mtu, mimi ndo hicho nakitaka, kwa nini uwajibu?
Siwezi kuwajibu kwa sababu mzee, mimi character yangu ni character ambayo leo hii inaweza ikanifanya natembea na dola 100 kwenye cover yangu tu. Hii ni kama pambo mzee. Natembea na milioni 1 kwenye gari yangu, ni kama hela tu ambayo extra iwepo. Sasa utaniambiaje mimi character yangu sijui vipi?
Kule Tanga kuna kauli fulani nasema ukalonga usekubinda. Yani ukisema usimalize. Kwa hiyo tuseme kama yeye ameamini ni mfalme, unajua sanaa ni tambo. Alafu pia liweze kukaa kwenye trending, uweze kuzungumziwa kama hivi hapa, lazima uweze kujua unacheza vipi na hizi media, unacheza vipi na hizi hivi vyombo vya habari. Kwa hiyo mtu kama Dullvani mimi nafuatilia interview zake, kuna neno la Kiingereza wanasema anaji exposure, yani sijui umenielewa. Kwa hiyo ni nzuri, inamfanya anazidi kuwa Dullvani, anazidi kuwa mkubwa, watu wanamzungumzia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaelewa nini maana ya branding, promotion, biashara sasa hivi nataka nini, mimi siwezi kumchukia Dullvani akisema yeye ni mfalme. Sijui umeshanielewa, kwa sababu ni lazima yeye afanye hivyo ili unajua yeye anachekesha. Kwa hiyo pia kusema yeye ni mfalme pia ni kichekesho. Kwa hiyo mimi amenichekesha pia. So ni kitu kizuri, ndio vitu kama hivyo kwa wadogo zetu wanatakiwa wao wanavifanya ili still wazidi kubaki pale pale walipo, waweze kutengeneza hela.
Bwana, big time sana mzee wangu.
Bwana, salute sana. Mimi nasema tu ni kwamba Mkojani Gang pia tuko vizuri, kuna vipaji vipya vinakuja na kijana anaitwa Chumvi Nyingi, Mambwende Kamugisha, mtawaona soon tu, mtaona wanafanya comedy ya muda mrefu wao, so ile ya kuhiti kwenye mitandao.
Wanafanya comedy hao. Bwana, shukrani.
Wakitoboa ametoboa.
Kuna spider kwenye hao?
Hakuna. Afu hata ule Spider anafanya kitu kizuri bwana. Ni watu tu wamsupport. Comedy si kitu ambacho kitakuchekesha.
Miuno ya kumchekesha mtu Mkojani.
Jamani, anaruka juu ya mabati, anakatika miuno kwenye mwendo kasi. Pia mimi Spider namkubali. Wadogo zetu mnafanya vitu vizuri, pambaneni, comedy haina mwenyewe. Ukijiita mfalme sawa, ukijiita chawa sawa, kikubwa wewe ujiweke katika mali ambapo unaona unastahili. Mkojani bin Darwesh Tarabushi. Mimi sio mfalme.